Tumefadhili kongamano kwa sababu mamalishe ni mojawapo ya fani ambazo tunaziendesha pale chuoni kwetu. Chuo cha VETA ni chuo cha serikali, ni chuo ambacho kinafahamika mahali pote. Katika kila mkoa wa Tanzania kuna chuo cha VETA. Chuo cha VETA ni chuo kinachofundisha ufundi stadi wa fani mbalimbali. Ndio maana tuko mahali hapa tukiwafadhili hawa mamalishe ili pia kuweza kuwatambua zaidi na pia waweze, kwa sababu mamalishe ni watu ambao wanahusika na watu wengi sana. Kazi nyingi tunazozifanya madirekta, watu wote wanaofanya biashara mbalimbali lazima wana uhusiano na mamalishe, kwa sababu unapokuwa sehemu ya kazi, muda wa chakula lazima utaenda kula kwa mamalishe. Kwa hiyo sisi tunawafundisha mamalishe namna ya kuboresha vile vyakula vyao, namna ya kupika vyakula kwa ustadi, namna ya kutumia usafi na kuweza kuhudumia mtu katika hali bora. Kwa hiyo tumefika hapa leo ili kuwahamasisha mamalishe wengine kuhusu swala la kusoma. Hii fani atakuwa hata atakayeshinda leo atakuwa anajua kupika chapati, lakini mbali ya chapati kuna vitu vingine zaidi na kuna ufundi mwingine zaidi. Na mbali ya kuwa na huo ufundi, kuna namna ambayo akipitia VETA atapata cheti kitakachomfanya yeye hatambulike na awe na confidence zaidi.
Naitwa Neema Andrew Mwang'onda, ni mshiriki wa shindano la Mamalishe mwaka 2024 hapa Mbagala Zakhem, na shindano letu la leo lilikuwa la mapishi ya chapati. Kwa kweli nipende kumshukuru Mungu kwanza kwa kunijalia afya. Kwa kweli haikuwa kazi rahisi, ushindani ulikuwa ni mkubwa, tumepambana na hatimaye nimefanikiwa kuibuka mshindi wa kwanza katika pishi la leo la chapati. Washiriki tulikuwa ni wengi, zaidi ya watu 250, na wote tulikuwa tunajaribu kuwania nafasi hiyo moja. Kwa hiyo tumefanikiwa kuwahi asubuhi vizuri, tukapitia kwenye hatua za usaili, tukachukua fomu, tukapewa namba. Baada ya hapo tukapitia kwa majaji ambao walituuliza maswali na kukagua vifaa tulivyobeba. Baada ya mchakato huo tukachaguliwa watu 10 ambao waliona kwamba tunaweza kufaa kushiriki katika mchakato mzima wa pishi la chapati. Siri ya ushindi kwanza ni kujiamini. Kujiamini, lakini pia kitu cha pili kilikuwa ni ubunifu. Katika mchakato huu wa leo wa kupika chapati, nimefanikiwa kutengeneza aina 4 za chapati. Chapati ya kawaida, kuna chapati ya pili nimepika ya karoti, chapati ya tatu nimepika ya viazi, na chapati aina ya 4 nimepika ya mboga mboga. Lakini pia tukumbuke zoezi lote leo tumelifanya ndani ya lisali moja. Kwa hiyo nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu, nimepika chapati za aina zote 4 na nimefanikiwa na zilikuwa vizuri. Kwa hiyo nawashukuru majaji pia kwa kuona ubora uliopo katika kitu nilichokifanya na ubunifu ambao niliuonyesha. Na ukitaka kuwa mpishi bora ni bora upate ujuzi. Na hapa ninavyoongea sasa hivi mimi bado ni mwanafunzi, sijamaliza hata kozi, ndio nimeingia darasani. Lakini nilitiwa moyo, nikaona nina nafasi ya kushiriki, nikaja kushiriki. Wanakufundisha kujiamini, kupika kwa viwango, lakini pia kupika kwa ubora. Ndicho ambacho wanakifanya na watu wa VETA. Nipende kuwashauri kwanza wanawake wasife moyo. Kuna wengine wameshiriki sehemu nyingi, na kwa mfano mimi hapa leo ni mara ya kwanza imetokea nafasi hii nimeshinda, nashukuru Mungu. Lakini wasife moyo, atakaposikia mashindano mengine waende kushiriki, lakini pia tuendelee kuwa wabunifu, tutengeneze vilivyo bora. Tunaweza kuvutia wateja zaidi, na ni nafasi pia kushiriki katika mashindano kama haya, ni nafasi pia ya kujitangaza. Tumepewa zawadi mbalimbali. Zawadi ya kwanza ilikuwa ni ya kiwanja. Zawadi ya pili nimepata friji. Zawadi ya tatu pesa taslim kutoka Airtel ambayo ni shilingi 600,000. Ndio. Pamoja na CRDB wametupatia kufungua akaunti, lakini pia tumepewa zawadi ya kanga pamoja na kofia. Itanisaidia sana. Kwa mfano kwa upande wa jokofu, ni kifaa kizuri ambacho kitanisaidia kutunza bidhaa zangu kwa usafi na kwa usalama. Bado shughuli zangu naendelea kufanyia nyumbani. Kwa hiyo nitaweza kutenga. Sitatumia jokofu langu la nyumbani, nitatumia ambalo nimeshinda leo kwa ajili ya biashara zangu peke yake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.